Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba chuma hunoa chuma. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tutakwenda kusoma Mithali 27:17. Nayo inasema kwamba chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Katika maisha ni vyema kuwa makini na watu ambao unaambatana nao. Mtu yeyote yule ambaye yuko makini hawezi kuambatana na kila mtu. Mtu yeyote aliye makini hawezi kufanya urafiki na kila mtu. Na maandiko yanaposema kwamba chuma hunoa chuma, anajaribu kutufundisha jinsi ambavyo tunatakiwa kuambatana na watu ambao tunaambatana nao. Kujaribu kuambatana na watu ambao tunapokutana kila mmoja anafanyika msaada kwa mwenzake. Kila mmoja anamtengeneza mwenzake, anamfanya mwenzake kuwa mzuri zaidi. Kuwa mzuri zaidi. Anasema chuma hunoa chuma. Hakuna namna ambavyo chuma kinaweza kunoa bua. Hakuna namna ambavyo chuma kinaweza kunoa mti. Kwa katika maisha ni lazima kuwa makini kuwa na watu unaoambatana nao. Anasema ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake, uso wa rafiki yake, wa rafiki yake. Kwa katika maisha ambatana na watu ambao wanakufanya uwe mzuri zaidi. Ambatana na watu ambao wanakufanya uwe kuwa bora zaidi. Ambatana na watu ambao wanasababisha mabadiliko chanya kwenye maisha yako. Ambatana na watu ambao wanafanya mahusiano yako na Mungu yawe mazuri zaidi. Ambatana na watu ambao wanakufanya ufikie ndoto zako kwa haraka. Ambatana na watu ambao wanakufanya wewe umtafute Mungu zaidi. Umtafute Mungu zaidi. Umtafute Mungu zaidi. Anasema chuma hunoa chuma. Chuma hunoa chuma. Jiulize huyo rafiki yako unayeambatana naye. Je, anakunoa ama anakufanya kuwa butu zaidi? Maisha yetu yanaathiriwa sana na watu ambao tunaambatana nao. Ni rahisi sana kuchukua tabia ya watu unaoambatana nao. Unaoambatana nao. Jitenge na watu waliojaa maneno ya kukatisha tamaa. Ambatana na watu wanaofurahia mafanikio yako. Jitenge na watu wanaokukatisha tamaa. Jitenge na watu wanaokukatisha tamaa. Ambatana na watu ambao wanakufanya wewe uongeze bidii zaidi katika kuzifikia ndoto zako. Mithali 13:20 inasema kwamba enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, lakini rafiki wa mpumbavu ataumia. Ukitembea na pamoja na wenye hekima utakuwa na hekima. Ukiambatana na watu ambao wana mawazo mazuri na wewe utakuwa na mawazo mazuri. Ukiambatana na watu wenye tabia njema na wewe utakuwa na tabia njema. Baada ya kuokoka ni hekima kujitenga na baadhi ya rafiki. Ni hekima kujitenga na baadhi ya marafiki. Ambatana na watu wenye imani moja na wewe au wanaoamini kile unachokiamini. Kuna watu kwa sababu ya kutokuwa makini na marafiki wamerudi nyuma katika wokovu, au wamefeli kwenye biashara zao, wamefeli kwenye mambo yao kwa sababu ya aina ya watu walioambatana nao. Mpende kila mtu, lakini usifanye urafiki na kila mtu, lakini usiambatane na kila mtu. Usiambatane na kila mtu. Ambatana na watu ambao mkikutana mnabadilishana mawazo ya kujengana zaidi. Unapoachana naye, unatengana naye ukiwa umekuwa mzuri zaidi au umehamasika zaidi kwa ajili ya mambo ambayo ni chanya. Chuma hunoa chuma. Kwa maandiko anasema kwamba chuma hunoa chuma. Anasema ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Watu wote waliofanikiwa kwenye eneo lolote lile hawakuambatana na kila mtu. Matajiri wanaambatana na matajiri wenzao kwa sababu wanajua kabisa wanapokutana wanapeana mawazo ya kufanya mawazo ya kibiashara ambayo wanafanya biashara zao zinakuwa zaidi. Zinakuwa zaidi. Zinakuwa zaidi. Zinakuwa zaidi. Chuma hunoa chuma. Kama unataka kufika mbali, usiambatane na kila mtu. Kuwa makini na watu ambao unaambatana nao. Jiulize maswali yenye akili kwamba huyo mtu unayeambatana naye unapata faida gani kutoka kwake? Unapata faida gani kutoka kwake? Unapata faida gani kutoka kwake? Anakusaidia kwa kiasi gani wewe kufikia ndoto zako? Chuma hunoa chuma. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, uwe makini na watu unaoambatana nao. Uwe makini na watu unaoambatana nao.
Ambatana na watu ambao wanakufanya unakuwa mzuri zaidi. Ambatana na watu ambao wanakuhamasisha wewe kufanya vizuri zaidi, kufanya vizuri zaidi. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akuunganishe na watu sahihi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuunganishe na watu ambao watakufanya wewe uwe mzuri zaidi, watakao kuhamasisha wewe kuongeza bidii zaidi kwenye mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.